Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa nilifukia ng'ombe mzima mbele ya duka ili kuvuta wateja. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Naitwa Hakosi Hela, ndiyo jina langu. Wengi wanapenda kujua imekuwaje hadi nikaitwa Hakosi Hela. Hili jina lipo kwenye Biblia, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, kuanzia sura ya 4 mstari wa 8 na mstari wa 15. Kwa hiyo baba yangu aliitwa Hela, mimi akanipa jina la Hakosi. Tukirudi kwenye mkasa wangu, nianze kwa kusema yapo baadhi ya maandiko ya Muumba wetu yanayosema kuwa ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Maneno haya Yesu Kristo aliwalenga moja kwa moja matajiri kwa sababu nina uhakika alijua asilimia kubwa ya utajiri wao au mali zao zilipatikana kwa njia ya haramu, yani njia isiyompendeza Mungu. Nasema hivi kwa sababu Mungu ametukataza kujiingiza kwenye namna ya maisha yasiyompendeza. Ndiyo maana alisema tusiende kwa wapiga ramli wala kwa waganga wala wachawi. Mungu anaonesha kukasirishwa sana na watu wanaokwenda kwenye huduma hizi tatu. Yani kwenda kupiga ramli, ambapo hata serikali yetu inasema haitaki kwa sababu ndiko kwenye ramli chonganishi. Lakini pamoja na maandiko ambayo tunayaamini kusema ni vigumu kwa matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini bado kuna watu tunautafuta huo utajiri kwa nguvu zote ambazo sio sahihi na zilizokatazwa. Sasa sijui tunautafuta utajiri kweli au hatutaki kwenda mbinguni. Sasa sijui tunautafuta utajiri kweli au hatutaki kwenda mbinguni. Sasa mimi sina ushahidi wa kwa watu wengine waliosaka utajiri kwa nguvu za giza. Lakini kwangu mimi mwenyewe ndio nina kila kitu nilichokifanya ili kuupata utajiri huo. Lakini niliishia kukosa amani na kusambaratisha familia yangu. Lakini pia kumkosea Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Namtaja Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa sababu kuna miungu wengi. Ukisikia mtu anasema anamwamini Mungu, muulize Mungu yupi anayemwamini. Wengine wanaamini Mungu mti, Mungu ng'ombe na kadhalika. Kwa kuanza niseme kuwa mimi nilikuwa mlokole tena swafi kabisa. Nikaacha ulokole, lakini sasa ni mlokole tena. Naishi Tegeta hapa hapa Dar es Salaam. Nina mke na watoto kadhaa, mke wangu pia ni mlokole. Nimeamua kuyasema yote haya ili niwaoneshe wanadamu wenzangu ni jinsi gani tunaishi katika kutegemea nguvu isiyotoka kwa Mungu, huku tukitambua wazi kwamba sisi tumeumbwa na Mungu. Mimi ni mfanyakazi, nimeajiriwa kwenye taasisi moja isiyokuwa ya kiserikali.
Napata mshahara wa kuendeshea maisha yangu ya kila siku, lakini sio mshahara wa kuweza kunitengeneza kwa maisha yangu ya baadaye nitakapostaafu. Hilo liko hivyo. Kwa hiyo ilifika mahali niliamua kutumia msemo mmoja unaotumika sana, yaani kujiongeza. Mimi nilijiongeza. Niliwaza kufanya biashara. Ni miaka 3 iliyopita nilifungua biashara ya duka la kuuza bidhaa za rejareja kama mchele, sukari, unga, sabuni, unga wa ngano, mafuta, mayai, soda na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana madukani. Lakini pia ndani ya duka hilo hilo niliweka huduma ya kutoa pesa na kutuma pesa kwa simu. Sehemu niliyofungua biashara zote hizo ni kwenye moja ya frame zilizopo kando kando ya barabara ambapo nilipanga. Kwa sababu mimi ni mwajiriwa, hivyo kwenye biashara zile niliweka ndugu zangu. Kwa sababu nilikuwa nawapa ajira, hivyo kupunguza ombaomba za kila mara. Lakini na mimi nitapata chochote cha kujipanga na maisha ya baadaye. Awali tulipoanza biashara ilikwenda vizuri sana. Wateja walipanga foleni kununua vitu, kutoa, kutuma na kuingiza pesa, mpaka mimi mwenyewe nikasema nimelenga kwa mawazo mazuri ya kufungua biashara ile. Lakini baada ya kupita miezi kama 4 hivi, mambo yalibadilika ghafla. Biashara zote zilianza kusuasua. Wateja walipungua kwa kukatika hadi kukauka kabisa, hali iliyonishangaza sana. Nilipowauliza ndugu zangu wanadhani kuna nini kilitokea, kila mmoja alisema la kwake kulingana na mtazamo wake kichwani. Lakini awali walisema kwa mtazamo mmoja kwamba hata wao hawajui ni kwa nini wateja walikata mguu tofauti na tulipofungua. Lakini katika kujadili jadili hili na lile, ndugu yangu mmoja alisema labda ni kwa sababu ya nyakati zenyewe. Nakumbuka zilikuwa nyakati za mvua za masika. Hata hivyo bado nilijiuliza, je, nyakati za mvua watu hawali chakula? Watu hawafui? Watu hawatumiani pesa? Ndugu yangu mwingine yeye alisema kuwa uchumi kwa mwananchi moja moja ulitetereka, yani pesa ilikimbia mitaani. Lakini nilijiuliza, mbona biashara za wengine zinakwenda kama zamani? Mbona wateja kwenye frame zao wanaingia na kutoka kama zamani? Kwa sababu za wote wawili, hakukuwa na hata moja iliyonishibisha au kunishawishi kuamini kuwa ndiyo kumechangia kupungua kwa wateja kwenye biashara yangu. Ndipo nilipoamua kutafuta njia mwafaka ili kuihuisha biashara yangu ambayo niliona inakwenda kwenye kufa kabisa, wakati nililipa pango kwa pesa nyingi. Hebu fikiria, katika jiji kubwa la kibiashara kama Dar es Salaam, halafu biashara ya duka la rejareja na kutoa na kuweka pesa zinakosa wateja. Tena mahali ambapo watu hawapungui, wanapita kwenda huku na kule. Halafu kuna kina mamalishe na biashara mbalimbali nyingine zikiendelea vizuri. Sio tatizo hilo. Namkumbuka rafiki yangu mmoja anaitwa Musa. Nilipomshirikisha Musa kuhusu kilichotokea kwenye biashara yangu, akanipa njia ya kufanya. Njia ambayo hadi leo ndiyo naijutia. Naona wazi kwamba Mungu hakuwa sambamba na mimi kwa sababu nilimchukiza kwa kufuata njia hiyo. Musa aliniambia, unajua rafiki yangu hakosi, najua wewe ni mlokole. Tena siku ile umefungua ile biashara nilikuwepo. Ulisali sana kwa Mungu, lakini ndugu yangu, biashara yoyote ya mijini, hasa miji mikubwa kama hapa Dar es Salaam, haiwezi kufanyika katika ubora wake bila kutumia mambo ya kitaalamu. Musa alitumia neno kitaalamu, akimaanisha uwezo wa binadamu kufanya jambo fulani kupitia nguvu zisizoonekana kwa macho mawili.
Au kwa lugha nyingine ni nguvu za giza. Giza wote tunajua kwamba ni kitu kisichokuwa na mwanga. Kwa hiyo nguvu za giza maana yake ni nguvu zilizokosa baraka za Mungu ambaye yeye ni mwanga. Nilimuuliza Musa, sasa nitafanyaje ndugu yangu? Akanipa namba ya simu ya mganga mmoja. Alisema mganga huyo anaishi wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Akaniambia nimpigie na kumwelezea matatizo ya biashara yangu, atanielekeza nini cha kufanya. Wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni masharti ya waganga. Nilikuwa nikisikia sehemu kubwa ya masharti ya kupata utajiri ni kutoa kafara, jambo ambalo sikulitaka litokee hata kidogo. Mimi sijaumbwa na ukatili wa kiasi hicho, ndiyo maana niliokoka. Kwa hiyo siwezi kutoa uhai wa binadamu mwenzangu kwa sababu ya kutaka mali au pesa au utajiri. Basi bwana, nilimpigia simu yule mganga na kujieleza sababu ya kumpigia. Nilimwambia kila kitu kuhusu biashara yangu. Nilimwambia ilivyoanza na ilipo kwa wakati ule. Mganga aliniambia kwake ni tatizo dogo sana. Lakini alisema anatakiwa aje yeye mwenyewe Dar es Salaam ili aione biashara ilipo, halafu atajua nini kinahitajika. Lakini alisisitiza kuwa lazima lazima tumtengeneze jini wa pesa. Sasa anatengenezwaje huyo jini wa pesa? Alisema nitajua akishafika na kuiona biashara yangu. Basi nilimfanyia utaratibu mganga akaja hapa Dar es Salaam. Nilimlipia nyumba ya kulala wageni pamoja na kula. Alifika kama leo usiku, kesho yake asubuhi nikampeleka kwenye biashara yangu kupaangalia kama alivyotaka mwenyewe. Wakati mganga akiangalia kila mahali, alikuwa akicheua mara kwa mara mpaka nikaogopa. Nilijua nakutana na mambo mazito katika ulimwengu wa kiroho. Nakumbuka alikuwa akifanya yeah, yeah, yeah kama mara 7 hivi, kisha akaacha na kuniambia, hii biashara yako bwana mdogo imepigwa jini la giza. Linaitwa jini kivuli. Jini kivuli likipigwa mahali penye biashara, watu wanajisikia uvivu kuja kupata huduma. Wengine hasa wapita njia wageni, wakiwa wanapita wanaona mlango wa biashara umefungwa. Yaani wanaona ni mahali ambapo hapafanyi kazi. Kwa hiyo wanapita kwenda kwingine. Mganga akazidi kusema, huyu jini kivuli kwa sasa ndio wanatumika sana kuvuruga uchumi wa watu. Wapo wenye nyumba wanamtumia huyu jini. Unajikuta unapanga mahali unalipa kodi ya miezi 6, lakini baada ya mwezi mmoja unaona mambo yako yote yanaharibika. Ukisema uende kuangalia kwa wataalamu, wanakuambia nyumba unayoishi sio nzuri. Yaani uhame. Kwa hiyo unahama, unaacha kodi ya miezi 5, mwenye nyumba anapangisha mtu mwingine, anachukua pesa yake. Ya kwako huwezi kumdai maana hajakufukuza. Mganga aliendelea kuniambia, kwa hiyo hapa mahali panatakiwa kufukia ng'ombe dume mzima kabisa. Ng'ombe mwenye uhai wake. Huyo ng'ombe atafukiwa saa 6 kamili usiku, wakati siku ya jana inapita na ingia siku mpya. Maana yake mambo ya zamani yanapita yanaingia mapya. Baada ya ng'ombe kufukiwa tu atageuka kuwa jini. Na huyo jini ndiye atakayekuwa na kusaidia kuvuta wateja kila siku, kila saa, kila dakika na sekunde zake, akimfukuza jini kivuli. Sasa bwana mdogo, baada ya zoezi hilo la kumfukia ng'ombe kuna masharti. Nisisitize hapa kwenye maneno ya mganga, baada ya zoezi la kumfukia ng'ombe kuna masharti. Nasema nisisitize kwa sababu nilishasema endapo atanitajia habari za kutoa kafara au uhai wa mtu, sitakubali na nitamrudisha handeni kwake. Nilimwambia mganga hapo kwenye masharti ndiyo napataka. Akacheka kwa mbali akasema, baada ya kumfukia ng'ombe hutakiwi kufanya ibada inayohusu mambo ya Mwenyezi Mungu mahali hapa. Hutatakiwa.
Halafu utatakiwa kumpa chenji mteja, yaani kumrudishia chenji kwa mkono wa kulia. Sio chenji tu. Haitakiwi kutoa pesa yako kumpa mtu au kumlipa mtu kwa kutumia mkono wa kulia. Mambo yote yanayohusu pesa kwenye biashara yako yanapitia kwenye mkono wa kushoto. Zingatia sana hili. Mganga akazidi kunifafanulia. Akasema na hawa nduguzo wanaotoa huduma lazima na wao ni wazindike. Maana nawaona wamefunikwa na tambala kubwa jeusi kama nguo ya mwamvuli. Mganga alizidi kuniambia, hapa mahali kuna mtu mmoja, mwanamke halafu mrefu mweusi, ana mguu mmoja mbovu. Ndiyo amepatia giza nene ili pasionekane kwa macho. Kwa hiyo kuna wateja wanapita kwa sababu hawapaoni. Sasa ng'ombe kwa sababu ana pembe mbili atakuwa jini mbabi wa mtaa. Atafukuza jini lote. Mganga hakuishia hapo. Akaendelea kuniambia, dawa nitakazo waganga nduguzo pamoja na huyo jini kuwepo, hata mwizi akiingia hataona pesa. Hata chuma ulete hazitafanya kazi ya kuiba pesa zako. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.